Serge Pascal Wawa, pasi ya Mhilu Yusuf Bocco.
Bao la kwanza lilikuwa offside, Bocco aliotea, na kama Simba isingeshinda mabao mengi leo tungeamka hapa na
Hapo dakika ya pili.
Mjadala mpya
mijadala mingi sana, lakini kwa sababu hata bao la Chama linaona kama limeotea.
la mwisho la saba. Yeah, that's true.
Alikuwa ameotea vile vile.
True.
Hawa waamuzi sijui itakuwaje sasa wa pembeni, na nimegundua waamuzi wa pembeni wana controversials kuliko wa katikati.
Wakati hapo unafanya katika saba toa mawili na baki matano, maisha yanaendelea.
Wenyewe wanakuambia tano tano bila.
Ilikuwa ni siku ya Simba. Yeah, kwa hiyo kidogo ingekuwa ni 2-0, sijui mabao ya Bocco na Chama ingekuwa ni issue nyingine.
Yes.
Lakini kwa sababu mabao ni mengi na Simba ametawala sana mchezo, hata hivyo haiondoi lawama kwa waamuzi wa pembeni, kwa sababu unakosea leo, siku nyingine ukikosea katika very crucial game ambayo ni very tight, lawama zinakuwa nyingi zaidi.
Yeah.
Yeah.
Alafu mara nyingi zinapotokea incident kama hizi, sio kama labda wanakuwa wamechelewa tukio, wako kwenye spot ambayo unaweza wakaspot the offside, lakini sijui inakuwaje. Anyway, mimi siwezi kuzungumzia sana magoli ya offside kwa sababu idadi ya magoli ya jana ilikuwa ni kubwa sana. Hayawezi kuwa outshined na hayo matukio ya magoli mawili ya offside. Naangalia mwelekeo wa Ruvu. Ndio maana juzi I think nilikuwa nasema kama watafanikiwa kubaki kwenye ligi kuu ni kitu ambacho anatakiwa washukuru sana Mungu, kwa sababu mwelekeo wao ni mbaya sana, position yao kwenye ligi pia ni mbaya sana. Kukosekana kwa wale wachezaji ambao wameondoka katikati ya huu msimu itakuwa ni danger sana kwao. Kwa Simba ni kitu ambacho kinaendelea kuboost confidence yao. Ukisikiliza sasa hivi mashabiki wa Simba utasema sio wale ambao walikuwa wanalalamika baada ya mechi ya Kagera, na hakuna mchezaji aliyeongezeka kwa sababu hakuna dirisha la usajili lilofunguliwa hapa katikati. Isipokuwa tu timu imetano na inafunga sasa hivi kuanzia mchezo wa Dar City goli 6, hii goli 7, mchezo wa ligi uliopita ameshinda vizuri convincingly. Kwa hiyo inarudisha tena ile morali ya timu na